Vizuri na wananchi wamejitokeza vizuri, tumeanza kupata taarifa za wahalifu, na nitoe angalizo kwao kwamba taarifa tumeshaanza kupata wanaoiba hizi taa za barabarani, na tutawakamata, hatutawafumbia macho, kwa sababu hii ni miundo mbinu ya serikali ambayo ni gharama kubwa imetumika. Kwa hiyo hilo zoezi tuko nalo, sio kwamba natoa taarifa, ninawaambia kwamba waache mara moja. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya misako na operesheni mbalimbali ambazo zimefanyika kwa kipindi cha mwezi Aprili 2026 zikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu kwa kukamata wahalifu wa makosa mbalimbali. Katika operesheni hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 63 pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni mafuta ya diesel lita 295, bangi gramu 1100, mirungi kilogramu 103, noti za bandia zenye thamani ya shilingi 81,000, simu 98, betri za simu 86, pombe ya moshi lita 55, pikipiki 14, vipande 21 vya chuma, redio 8, viti vya plastiki 6, mifuko 13 ya mawe yadhaniwayo kuwa madini, spika 5, mashine ya kuoka mikate, mashine moja na mbuzi 7 waliokamatwa wilaya ya Kahama na Ushetu. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 7 zimepata mafanikio ambapo kesi 5 za wizi washtakiwa 7 wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 mpaka miaka 4 jela. Kesi moja ya kutishia kuua kwa maneno, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha mwaka 1 jela. Kesi moja ya shambulio la kudhuru mwili, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela, na kesi moja ya kuharibu mali, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limeendelea na operesheni mbalimbali kwa madereva wasiotii sheria za usalama barabarani, ambapo limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 4260 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 3030, makosa ya bajaji na pikipiki ni 1230. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Pia dereva mmoja alifungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3 kwa kosa la kuendesha gari mwendokasi zaidi ya kilomita 80. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinakomeshwa na mkoa wa Shinyanga unakuwa salama. Pia linatoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuacha tabia za kuendesha vyombo hivyo kwa mazoea. Sasa hivi matukio ya watu kuzusha kwamba nyeti zao zinaondoka yamepotea ndani ya mkoa wa Shinyanga baada ya kuchukua hatua kali kuwakamata wahusika na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kule Kahama watuhumiwa 5 na hapa Shinyanga mtuhumiwa mmoja, na vyombo vya sheria vimefanya kazi yake na kwamba wote wametiwa hatiani, na tunazidi kutoa elimu kwa wananchi kuhusu na uzushi huo ambao sisi jeshi la polisi tunasema ni wa uongo, kwa sababu matabibu wamethibitisha kwamba sio kweli nyeti hizo kuondoka. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumepata tukio hilo la mwanafunzi nakumbuka kwa jina moja la Rebeka mwenye umri wa miaka 17 ambaye alijinyonga nyumbani kwa babu yake mwenye miaka 56 ambaye anamlea binti huyo, eti kwa sababu alitakiwa kumpeleka mzazi shuleni baada ya mwanafunzi huyo kukosekana shuleni kwa muda wa siku 14, yani wiki 2. Niwapongeze walimu kwamba walichukua hatua stahiki ya kuwataka wazazi waende. Hilo lilimpa msongo wa mawazo binti huyo na akachukua hatua hiyo ya kujinyonga, kitu ambacho tunasikitika sana. Ni binti mdogo wa kike, lakini bado tunarudi kwenye swala la malezi. Binti analelewa na babu, najiuliza baba na mama wako wapi? Malezi ni jambo la msingi sana kwa watoto wetu wote wa kike na wa kiume. Kwa kweli tunasikitika, na Mungu ailaze roho ya marehemu huyu mahali pema peponi. Kampeni ile ni endelevu ya kuongea na vijana wetu ambao ni maafisa wasafirishaji bodaboda. Bado tunaendelea kupitia ofisi ya RTO, lakini ofisi ya DTO, lakini na polisi jamii, kuhakikisha tunakwenda kwenye vijiwe vyote vya bodaboda kuzungumza nao, kuwapa elimu ya kwamba wao pia ni watoaji wa taarifa, lakini wafuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Na pia tunawashirikisha katika sehemu ya jamii ndani ya jeshi la polisi.
Mfano, tutakuwa na shughuli yetu kubwa siku ya tarehe 30 ya Police Family Day. Bodaboda ni miongoni ambao tumewalika, timu yao ya mpira tutacheza nao. Maana yake nini? Tunawashirikisha katika jamii ya kipolisi kuona kwamba wao pia ni watu ambao wako ndani ya jamii ambao tunawathamini kama wana Shinyanga wengine, kama wananchi wengine. Sasa hivi mkoa wa Shinyanga ni shwari, vitendo vya uhalifu vinapungua. Nizidi kuwashukuru wananchi kwa sababu wamekuwa bega kwa bega katika kutupa taarifa za wahalifu na uhalifu.